Kwa ujumla, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kasi yake kubwa maendeleo na hasa katika sekta ya afya. Lakini zaidi nichukue pia nafasi hii kushukuru kwa dhati Wizara ya Afya kwa kazi zake pia nyingi na hasa hasa kuendelea kufanya maboresho makubwa katika sekta ya afya hapa kwetu nchini na katika mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla. Na zaidi ya yote pia niwashukuru sana pia maafisa kutoka Wizara ya Afya ambao wamefika hapa leo kwa ajili ya kuungana nasi leo tunapozungumza na Dar es Salaam kuhusiana na maadhimisho ya wiki ya magonjwa yasiyoambukiza ambayo mkoa wa Dar es Salaam umeteuliwa kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya. Ndugu waandishi wa habari, maadhimisho haya kama ambavyo tumesema, kwanza kwa mujibu wa ratiba yataanza tarehe 1 mwezi Novemba mpaka tarehe 18 ya mwezi Novemba. Lakini tarehe 1 mpaka tarehe 3 kutatanguliwa na kongamano la kisayansi ambalo litafanyikia katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Dar es Salaam. Na kongamano hili litakutanisha wataalamu wa sekta ya afya, watafiti mbalimbali ambao watajadili kwa upana kuhusu magonjwa yasiyoambukiza na njia zinazopaswa kufanyika ili kuweza kukinga wananchi wetu. Na kwa mantiki hiyo, katika kongamano hili nitumie pia nafasi hii kuwaalika pia wakazi na wanataaluma wote wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wamewekeza au kupenda kufuatilia mijadala kuhusu masuala ya afya kwa ujumla wake. Na baada ya kongamano hili tarehe 11 mpaka tarehe 18 yatafanyika mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kutakuwa kuna matamasha ya michezo ambayo pia tunategemewa kuwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 ndugu yetu Daktari Kikwete anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika matamasha hayo. Lakini vile vile tena kutoka tarehe 11 hiyo hiyo mpaka tarehe 18 kutafuatiwa pia na utoaji wa elimu, upimaji wa afya bure, na jambo ambalo litahitimishwa pia tarehe 18 ambalo tunategemea Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango anategemewa kuwa mgeni rasmi katika tukio hili. Tanzania kama zilivyo nchi zingine za kipato cha chini na cha kati inakabiliwa sana na mzigo huu wa magonjwa yasiyoambukiza. Taarifa za wataalamu zimebainisha kuwa vifo vitokanavyo na magonjwa yasiyoambukiza vimeongezeka nchini, ambapo kila vifo vitatu basi kimoja kinatokana na magonjwa haya. Aidha, idadi ya watu wanaopata matatizo ya shinikizo la juu la damu imeongezeka mara 5 zaidi ndani ya kipindi cha miaka 40, ambapo kwa sasa katika kila watu wanne mmoja anakuwa na tatizo hili, ukilinganisha na miaka ya 1980 ambapo ilikuwa ni mtu mmoja tu mwenye hilo tatizo katika kila watu 20. Hali hii inaonekana pia katika magonjwa mengine kama saratani, sukari na kiharusi, ambapo ongezeko la wagonjwa hawa linakadiriwa kuwa kubwa zaidi ya mara 9 ukilinganisha na miaka 1980. Ndugu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla wake, tafiti zimekwisha fanyika na ambazo zimekwisha fanyika hapa nchini zinaonyesha kuwa mabadiliko katika mtindo wa maisha yamechangia kwa kiasi kikubwa sana ongezeko la magonjwa haya. Takwimu zinaonyesha uwepo wa matumizi makubwa ya pombe kwenye jamii zetu, ambapo asilimia 29.3 ya watu wana matumizi makubwa ya pombe, asilimia 15.9 wanatumia tumbaku, huku zaidi ya asilimia 97 hawazingatii ulaji unaofaa. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu inasema usijisahau, jali afya yako, ambapo kauli mbiu hii inatukumbusha kuchukua hatua na kuepuka mtindo wa maisha isiyofaa. Magonjwa haya yasiyoambukiza mengi hayatokani na vimelea, bali kinachoathiri afya ni mtindo usiofaa wa maisha, ikiwemo matumizi ya pombe kupita kiasi, matumizi ya tumbaku, ulaji usiofaa, kutofanya mazoezi na masuala mengineyo. Maadhimisho haya pia yanatoa fursa kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kupata elimu ya magonjwa yasiyoambukiza, njia za kukabiliana nayo na fursa ya kupima afya. Mwaka huu, mwaka 2023, tutaadhimisha kwa kuanza na matembezi kwa watu wenye umri mkubwa kwa lengo la kuhamasisha watu wenye umri mkubwa kushiriki katika shughuli zinazowezesha kujenga afya zao. Sambamba na hilo, matembezi haya yatakuwa pia na utoaji wa elimu ya afya bure, elimu kwa umma na maonesho ya huduma mbalimbali, ambapo tunatarajia huduma hizi zitatolewa kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja kama nilivyokwisha sema kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 18 Novemba. Na hii kumbuke kwamba maadhimisho haya kama nilivyosema yataanza rasmi tarehe 1 mpaka tarehe 3 pale ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini tarehe 4 mpaka tarehe 11 au mpaka tarehe 10 itakuwa ni elimu mbalimbali katika pande mbalimbali za mkoa wetu, kuzungumza na vyombo vya habari na shughuli zingine zinazofanana na mwelekeo huo. Hivyo basi, natoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi au kusikiliza kupitia vipindi mbalimbali vya redio na televisheni na kutumia fursa hii basi kuweza kupata elimu na kuwa walimu wa wengine ili kuweza kupunguza maambukizi haya, ili kuweza kupunguza magonjwa haya yasiyoambukiza. Kabla sijahitimisha, kipekee nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa maafisa wa serikali kutoka ngazi za wizara, taasisi zilizo chini ya wizara, wataalamu kutoka mkoa wa Dar es Salaam chini ya mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na halmashauri zote kwa maandalizi ambayo yanaendelea mpaka sasa, na ambayo niendelee kuwaasa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kutumia fursa hii kupata elimu ili iweze kutusaidia. Ikumbukwe kwamba miezi michache iliyopita Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi ya Tanzania kwa ujumla iliteuliwa kuwa mwenyeji wa mkutano mkubwa wa Afrika uliojadili kuhusiana na masuala ya rasilimali watu. Marais wote katika Afrika wameamka na kuanza kuona umuhimu sasa kuzungumza na kuwekeza kwenye kile kinachoitwa rasilimali watu. Ni kweli Afrika ina rasilimali za kutosha, na rasilimali hizi hazitakuwa na maana hata kidogo kama wananchi wenyewe hawataandaliwa vizuri ili kuweza sasa kuzimudu na kuweza kutumia vizuri rasilimali hizi. Na hii ni uungwaji mkono kwa ujumla, sambamba na hili linalokwenda kufanyika, kwamba kutoa elimu kwa wananchi kuhusu magonjwa yasiyoambukiza bado ni kuunga mkono kauli mbiu ya marais wote wa Afrika kupitia mkutano mkubwa uliofanyika hapa kwetu Dar es Salaam uliozungumzia kuhusu madhubuti wa kuwa na rasilimali watu wanaoweza kufanya mageuzi makubwa ya kiuchumi katika bara la Afrika. Naomba kuwahimiza wadau na wananchi wote kuendelea kujitoa kwa hali na mali kufanikisha maandalizi haya au kufanikisha maadhimisho haya kwa ujumla wake. Aidha, nirejee tena kutoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi sambamba na maadhimisho haya, ikiwa pamoja na kujitokeza kupimwa afya zao, kwa sababu tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, na Mungu mbariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na endelee kuchapa kazi na kuwajengea uwezo mkubwa wa Tanzania ili tuweze kuwa na afya njema.
Na niseme tu kwa upande kama mtaalamu wa afya, katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, kwa kweli tunapokea wagonjwa wengi sana, wagonjwa wengi wa saratani. Karibu 80% ya wagonjwa wa saratani ambao tunapokea, saratani inakuwa tayari imeshafikia hatua ya stage ile ya 3 mpaka ya 4. Mkoa wa Dar es Salaam kwa mwaka tu tuna zaidi ya wagonjwa, Tanzania mzima zaidi ya wagonjwa 16,000 wa saratani huwa wanagundulika. Lakini sasa wote hawa wanagundulika katika zile hatua za juu zaidi. Kwa hiyo umuhimu wa mazoezi kama haya ya kupeana elimu kupitia maadhimisho ya kitaifa, lakini hata kule ambako hawaadhimishi kitaifa nako kupitia hamasa, uchunguzi, tunaweza tukagundua haya magonjwa katika hatua ya awali sana. Kuna watu wanatembea na presha ya juu ya kupanda kwa sababu tu mtu unaweza ukawa na presha ya juu ya kupanda usionyeshe dalili zozote. Wakati unaonyesha dalili tayari umeshapata kiharusi. Tayari kuna watu ambao wanakuwa na presha ya juu ya kupanda, anaenda kujisaidia, wakati anajisaidia anajistrain, anaongeza intra-abdominal pressure huku ndani, anapata mishipa ya damu midogo wakati mwingine ya ubongo inapasuka, na nyinyi tunasema kwamba kapigwa jini chooni. Kumbe kwa sababu tu hajatengenezea utamaduni wa kuchunguzwa afya zao. Kwa hiyo katika hii shughuli ambayo itafanyika kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuanzia tarehe 1 mpaka 3 pale kongamano la kitaifa, ukumbi wa Mwalimu Nyerere, International Convention Center. Lakini baada ya hapo kuanzia tarehe 4 mpaka 10 tutakuwa tunapita kwenye vyombo vya habari, kwenye mashule 11 mpaka 18 kama alivyosema mkuu wa mkoa. Tutatoa huduma za elimu ya afya kwa umma, lakini pia na uchunguzi wa magonjwa. Tuseme kwamba huduma hizo zote zinatolewa bila malipo. Kwa hiyo mwana Dar es Salaam asije akawa na wasiwasi kwamba je, nikienda pale natakiwa niandae shilingi ngapi? Yeye ya msingi tu awe tu na nauli ya daladala ya kumfikisha viwanja vya Mnazi Mmoja. Na pale tutakuwa na madaktari bingwa kutoka taasisi zote kubwa ambazo tunazifahamu, kutoka Ocean Road, kutoka Muhimbili, JKCI, Moi, lakini kuna madaktari wetu bingwa kabisa kutoka hospitali za rufaa za mkoa wa Amana, Mwananyamala, Temeke na halmashauri. Na bahati nzuri siku hizi wale ambao watahitaji huduma zaidi, huduma zinapatikana. Mama Samia Suluhu Hassan kaweka CT scan kwenye hospitali zetu za rufaa za mikoa, kuna x-ray mzuri kabisa kwenye halmashauri. Kwa hiyo lengo la Mama Samia ni kuhakikisha kwamba wananchi wote tunakuwa na kizazi ambacho kitakuwa ni kizazi cha kuzalisha mali, kizazi ambacho chenye afya, na itakuwa ni kizazi chenye afya kama tutaimarisha kwenye uchunguzi. Kwa hiyo tutoe tulai kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu wajitokeze waangaliwe afya yao. Asante sana.